Timia saa 12:30 saa za Afrika Mashariki, 11:30 Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo na karibu kwenye matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Ann Ngugi nikiwa studio za Nairobi, Kenya.
Natumai uko salama popote pale ulipo, nami ni Regina Mziwanda nikiwa studio zetu mjini Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Rais wa Angola Joao Lourenco, aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wakutana na Rais Felix Tshisekedi katika harakati za kutatua mzozo unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Baraza la mawaziri nchini Tanzania limetaka kuimarishwa kwa vitengo vyote vinavyoshughulikia majanga baada ya ajali ya ndege ya shirika la Precision Air.
Baraza la Mawaziri limewaelekeza wataalamu wa ndani kushirikiana na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kufanya uchunguzi kuhusiana na ajali hii na pia kupata chanzo cha ajali.
Mazungumzo kati ya marais wa Marekani na China, nchi ambazo zimekuwa na uhusiano wa kusuasua, yanafanyika pembezoni mwa mkutano wa nchi zenye ushawishi mkubwa wa kiuchumi duniani G20. Je, mazungumzo haya yana maana gani?
Hivyo mkutano huu wa mbali kati ya viongozi hao wawili Xi Jinping na Biden kusudia pia kuangalia hali ya uhusiano kati ya nchi hizi mbili ambao katika miaka ya hivi karibuni, tuseme miaka miwili mitatu ya hivi karibuni, umezidi kuwa mbaya.
Na takriban watu milioni 1 wameyakimbia makazi nchini Sudan Kusini kufuatia miaka 4 mfululizo ya mvua iliyovunja rekodi.
Viwanjani, kiungo wakati wa Ureno asema hajafurahishwa hata kidogo kuhusu mazingira ya kombe la dunia lijalo nchini Qatar. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Viongozi wa Marekani na China wamekutana katika hatua ambayo inalenga kutuliza joto la mzozo kati ya nchi hizo mbili. Katika hotuba yake ya ufunguzi, rais wa Marekani Joe Biden amezungumzia umuhimu wa kuepuka migogoro kati ya Marekani na China. Kwa upande wake, Rais Xi amesema ulimwengu unawatarajia kushughulikia uhusiano wao kwa njia bora zaidi na kufanya kazi kwa ushirikiano. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kupitia mkalimani wa kike kabla ya kuanza kwa mazungumzo hayo, Xi amesema wana jukumu muhimu la kutekeleza.
As leaders of the two major countries, we need to chart
Kama viongozi wa nchi hizi mbili kuu, tunahitaji kupanga njia sahihi kwa uhusiano wa China na Marekani. Tunahitaji kutafuta mwelekeo sahihi kwa ajili ya uhusiano baina ya nchi hizi mbili kwenda mbele na kuinua uhusiano wetu. Kiongozi anapaswa kufikiria kwa hali ya juu na kujua namna ya kuiongoza nchi yake. Anapaswa pia kufikiria na kujua jinsi ya kuishi na nchi nyingine za ulimwengu kwa ujumla.
with other countries and the wider world.
Kiongozi mkuu wa kundi la Taliban Hibatullah Akhundzada amewaamuru majaji wa Afghanistan kutoa adhabu kwa makosa fulani kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Msemaji wa Taliban amesema kiongozi wao ameagiza kuwa makosa kama vile wizi, utekaji nyara na uasi yanapaswa kupokea hukumu kwa mujibu wa tafsiri ya kundi hilo ya sheria ya Kiislamu. Yusuf Mazimu na maelezo zaidi.
Taliban ambao walichukua madaraka huko Kabul mwezi Agosti ya mwaka jana wameweka kanuni kali kulingana na tafsiri yao ya sheria za Kiislamu, ikiwemo kuwaamuru wanawake kujifunika mwili mzima kwa buruka na kuwalazimisha kusindikizwa na ndugu wa mume wanaposafiri umbali mrefu. Uhalifu na adhabu kamili bado hazijawekwa wazi na Taliban, lakini kiongozi mmoja wa kidini nchini Afghanistan ameiambia BBC kuwa chini ya sheria adhabu zinaweza kujumuishwa kukatwa viungo vya mwili, kuchapwa viboko hadharani na kupigwa mawe. Agizo hilo ni ushahidi wa hivi punde ambao Taliban wanachukua msimamo mkali zaidi juu ya haki na uhuru nchini humo. Wiki iliyopita waliwapiga marufuku wanawake kutembelea bustani zote za Kabul. Kundi hilo linadai kwamba wametoa agizo hilo kwa kuwa sheria za Kiislamu.
Kesi imeanza dhidi ya wanaume wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya halaiki ya watu katika uwanja wa michezo wa Conakry zaidi ya mwongo mmoja uliopita nchini Guinea. Zaidi ya watu 150 walifariki katika maandamano ya upinzani yaliyofanyika katika uwanja huo mnamo mwaka 2009. Kiongozi wa zamani wa jeshi Moussa Dadis Camara na washtakiwa wenzake wanakabiliwa na mashtaka ya uhalifu dhidi ya binadamu ambayo wanakanusha. Vikosi vya usalama nchini humo vimeshutumiwa kwa mauaji, kubaka na kuwatesa watu waliohusika katika Maandamano hayo. Waangalizi wanasema kesi hiyo ni changamoto kwa mfumo wa sheria kutokana na hadhi ya washtakiwa na ukosefu wa uzoefu wa mahakama ya Guinea. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kundi la wapiganaji wa Kikurdi PKK limekanusha kuhusika na mlipuko wa bomu ulioua watu 6 katika mji mkubwa wa Uturuki Istanbul siku ya Jumapili. Zaidi ya watu 80 walijeruhiwa katika mlipuko huo uliotokea kwenye barabara yenye shughuli nyingi za maduka Istiklal. Mamlaka nchini Uturuki inasema watu 46 sasa wamezuiliwa, akiwemo mwanamke mmoja anayeshukiwa kutega bomu hilo. Polisi wamesema mwanamke huyo raia wa Syria alionyesha kuwa alikuwa amefunzwa na wanamgambo wa kundi la PKK ambalo limepigwa marufuku nchini Uturuki na nchi nyingi za Magharibi. Waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki Suleiman Soylu ametoa maelezo zaidi kuhusu mshukiwa anayedaiwa kutega bomu hilo.
Elde ettiğimiz bulgular çerçevesinde PKK-PYD terör
Katika mfumo wa ugunduzi tuliokusanya ni kwamba shambulizi hili limetekelezwa na shirika ya kigaidi la PKK PYD. Tumetathmini kuwa maagizo ya shambulio hilo yalitoka katika mji wa Kobani. Pia tumetathmini kuwa mshambuliaji alipitia Afrin.
Afrin'den geçtiği konusunda bir değerlendirmemiz.
Na hatimaye ni kwamba kuna ongezeko la wito nchini Afrika Kusini kwamba mbwa aina ya pitbull kupigwa marufuku kufugwa kama wanyama wa nyumbani. Hatua hii inajiri baada ya mtoto wa miaka 8 kuripotiwa kung'atwa na mbwa hadi kufa siku ya Jumamosi. Afrika Kusini ina moja ya matukio ya juu zaidi ya vifo vinavyohusiana na mashambulizi ya mbwa duniani. Mnamo mwezi Oktoba mwaka huu, mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 10 aling'atwa hadi kufa na mbwa wawili waliofugwa nyumbani kwao. Zaidi ya watu 50,000 wametia saini ombi la mtandaoni la kutaka kupigwa marufuku nchini humo ufugwaji wa mbwa hao wa pitbulls kama wanyama wa nyumbani. Hii ni BBC.
Taarifa za habari zimesomwa kwako na Fatma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kutupata kupitia FM radio wa shirika nchini Uganda, tupate kupitia Radio Karamoja, washirika mashariki mwa DRC tupate kupitia Radio Muungano kule Beni, na nchini Tanzania tupate kupitia Radio Free Africa. Pia tusikilize kupitia mtandao wa bbcswahili.com ama kwenye mtandao wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Jioni hii uko na mwenzangu Ann Ngugi na mimi ni Regina Mziwanda nikikualika katika matangazo haya ya Dira ya Dunia moja kwa moja kwako mwenzangu Ann Ngugi.
Naam, shukran sana na natumai vilevile Regina umeshinda vyema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante. Tunaanza kuhusiana na masuala ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta na rais wa Angola Joao Lourenço wako katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mazungumzo ya amani katika jitihada za kuleta utulivu mashariki mwa nchi hiyo, ambapo waasi wa M23 walipambana na wanajeshi kaskazini mwa mji muhimu wa Goma mwishoni mwa juma. Wawili hao wametarajiwa kukutana na makundi mbalimbali kutoka majimbo ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini pamoja na wakuu wa taasisi. Mwanahabari Richard Kagoi amekuwa akifuatilia ziara hiyo na anatujuza zaidi kuhusiana na kinachofahamika kuhusiana na shughuli za mazungumzo huko DRC.
Kwa sasa tunajua kwamba aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta yuko Kinshasa na amekuwa akizungumza na rais wa DR Congo Felix Tshisekedi. Amepata pia nafasi ya kuzungumza na mabalozi na pia kuweza kuzungumza na wale wanawakilisha jamii zinazoishi katika mikoa tatu ziko katika eneo la DRC Mashariki, na pia ameweza kuzungumza na wanawake kutoka vikundi tofauti na pia viongozi wa kidini na pia viongozi wa kisiasa wale wanaowakilisha bunge zote mbili katika nchi ya DR Congo. Tunajua kwamba ataweza kupata nafasi ya kuweza kumalizia kujadiliana na hizi vikundi tofauti tofauti, kwa sababu kuna mkutano itakuwa ikifanyika wiki ijayo, pengine ni kama baada ya wiki mbili, tarehe 22 itakuwa ikifanyika Nairobi, na hiyo ndio itakuwa ni ile au kikao cha tatu kinawasilisha viongozi kutoka eneo la Afrika Mashariki.
Mkutano huu ambao pia umeshirikisha viongozi wengine kutoka Burundi na Angola ulikuwa na umuhimu upi ikizingatiwa kama ambavyo umesema kwamba kuna msururu wa awamu wa tatu wa mkutano mwingine ambao unatarajiwa hapo baadaye mwezi Novemba? Basi huu ulikuwa una maana ipi?
Ilikuwa na maana kwa sababu kumekuwa na hali ya wasiwasi. Ukiangalia pengine uhusiano kati ya nchi ya DRC na Rwanda imezorota, kwa sababu ukikumbuka hapo awali Rais Tshisekedi alishtumu sana Rwanda kwa sababu anasema Rwanda wamekuwa wakisaidia ile kikundi cha waasi cha M23, na pengine viongozi kutoka bara la Afrika Mashariki pia wakakuwa na wasiwasi, na ndio wakasema itakuwa ni vizuri waweze kuona vile wataweza kupatanisha nchi zote mbili. Rais wa Angola alikuwa Ijumaa nchini Rwanda na wakaweza kuzungumza na Rais Paul Kagame, na hivyo ndio akaweza kuelekea Kinshasa na akaweza kuungwa na Rais Uhuru Kenyatta. Lengo la mikutano hii haswa sana imekuwa ni kuweza kupatanisha hizi nchi mbili, kwa sababu ukikumbuka hapo pia mbele ule alikuwa ni balozi wa Rwanda alitimuliwa kutoka Kinshasa na yule wa DRC akaweza kurudishwa ama kuambia arejee Kinshasa, kwa sababu ni kuonesha kwamba kumekuwa na tofauti kubwa sana kati ya hizo nchi mbili, na ni kwa sababu DRC inasema kwamba Rwanda inasaidia ile kikundi cha M23, lakini Rwanda imekana yale madai.
Na tunafahamu kwamba bado kungali na misukosuko kati ya wanajeshi wa FARDC wa DRC na waasi wa kundi la M23 kwa mujibu wa ripoti wikendi iliyopita. Je, hali iko vipi kwa sasa wakati ziara hiyo ya wakuu wako kule imeathiri chochote?
Tuseme pengine ile kitu inafanyika ni mazungumzo yanaendelea, lakini bado ni kama wale waasi na ukiangalia jeshi la Kongo bado wanazidi wakipigana, kwa sababu kama jana jioni Jumapili tuliweza kupata taarifa kwamba kulikuwa na vita kati ya vikundi hizo zote mbili katika eneo la Mwaro, yani inaitwa Kihumba, lakini hatujaweza kupata ripoti kwamba pengine kulikuwa na majeraha na vile inaendelea, lakini kumekuwa na vita bado inaendelea. Hii wiki imepita, siku kama 5 zimepita na inaonekana bado inaendelea, lakini sijui kama pengine mazungumzo itaweza kuwafanyisha ama kufanya pengine ile vita iishe.
Ni mwanahabari Richard Kagoe akihitimisha kuhusiana na mazungumzo ambayo yanaendelea huko Kinshasa.